Kwa kesho jioni nitazungumza tena, na nitakachokisema tusilaumiane. Nataka niwaambie nimekuwa sehemu ya kushiriki chaguzi kwa umri wangu, ukitoa miaka 10 nyuma, nitakuwa mdogo zaidi. Kwa hata ningetamani kushiriki chaguzi nyingi isingekuwa rahisi. Nimeanza kushiriki 2005. Mimi ndio nilikuwa nafundisha vijana nchi nzima. Kule serikalini wanajua. 2010 ndio mimi ndo nilifanya kazi ya kuhamasisha vijana kushiriki kupiga kura kitaalamu kabisa. 2015 mimi nilikuwa kwenye ofisi binafsi ya mgombea urais kwa tiketi ya CCM ndugu Magufuli, na nilikuwepo kwenye command center ya mawasiliano ya Chama cha Mapinduzi kama mkuu anayesimamia maudhui ya Chama cha Mapinduzi kwenye kampeni. Hapo nimeshirikiana na watu wengi ndani ya chama, nje ya chama, tume ya uchaguzi. Kutoka 2015 mpaka 2020 nimeshiriki kuweka vitu vingi pale kwenye Chama cha Mapinduzi ambavyo kama Mama Samia umepuuza, basi itakuwa vizuri tuseme, ili huenda chama chetu kifike pahala inayotamalaki iwe Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu sio kwa kiburi hiki tunachokiona. Na mimi na nitakayosema mengine nitaomba radhi kwa kusema haya mengine yanaleta viburi kwa hawa viongozi ni mambo ambayo huenda mimi na wengine wenzangu tulishiriki. Naendelea kusisitiza na kuomba sana. Moja, tubomolee, tujengee Chama cha Mapinduzi. Mbili, tuwekee mchakato rasmi ulio kwa mujibu wa katiba, kanuni na desturi nzuri za CCM za kupata wagombea na hatimaye mgombea wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2025 chama chetu kinapata wagombea wapya wenye msukumo mpya kwenda kwa umma. Tatu, kwa mamlaka uliokuwa umepewa wewe na wasaidizi wako wote, mama tusaidie. Mpinzani mkuu wa CCM katika nyakati ambayo CCM inalegalega ni CHADEMA. Acha wafanye shughuli zao. Nne, katika namna ambayo naweza nikashindwa kuifafanua vizuri, Tundu Lissu anastahili kuwa nyumbani kwa mkewe na familia yake bila masharti yoyote. Tano, mwafaka wa kitaifa wa namna gani tunakwenda kwenye uchaguzi. Haitakuwa mara ya kwanza. Haya mambo matano utakapokuwa unayafanya, vyombo vya dola ikiwemo Tume yetu Huru ya Uchaguzi itatambua taifa linazungumza. Hivyo kuna umuhimu wa kurekebisha tarehe ya uchaguzi. Si mara ya kwanza tumewahi kupiga uchaguzi baada ya mwezi wa 10, imetokea katika nchi yetu. Tunao muda bado. Kisha mwisho tutashiriki uchaguzi huu, kila mtu akiwa na amani na taifa umelileta pamoja. Ninakushukuru sana, ninasema asante, lakini unisamehe kwamba nimesema kama hutanisikiliza ni haki yako. Mimi pia ni sehemu, ni kiongozi, nitalazimika kusema visivyostahili kusema. Na unaweza kuwauliza mama, watu wa Chama cha Mapinduzi, Hivi Polepole anajua kitu chochote ambacho kinaweza kuleta sintofahamu ndani ya chama? Waulize, watakwambia. Asante ndugu zangu, leo nimeona niseme hivi. Nawashukuru sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana.